Experience bikingaliki biko na tokota biko chakula.
Anyoloka na gumba hivi. Akuta fasi moya. Fika pale. Na gumba hivi. Naingia mule ndani.
Nasema bwana, hakuna pombe yote.
Yesu, boss. Boss wangu, unakwenda?
Hapana.
Bana kuchambula?
Hapana.
Bana kutortire?
Hapana.
Unapata kilio?
Hapana.
Sasa uko nalia nini?
Utamu.
Chabulungule, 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 ongea shida yako.
Ongea shida yako.
Hapana, ongea shida.
Unaona mama, masomo baba, tusome ama tusisome?
Wewe si nyanza mkubwa kumwambia mama. Kumwambia mama, nyata mwambia papa, kwa jua ukimwambia papa, pesa atakuona tu sawa ni au wenyewe.
Papa mimi anisikiaka, mama alionaka tu sasa sifai hata mbele yake.
Eh, basi yeye asema kuna
Magharibi ya leo tunakuya kukemea, tunakuya kuharibisha, tunakuya kutosha kila pepo aliyekuwa humu.
Tunakuya kumaliza kila kitu, majini, mainge na manyoka.
Mtakatifu ya kutosha kila kitu Papa, tunasema asante kwa kuwa unastahili, unaenea mu maisha yetu. Saa kama na hii tunakuya kutosha na kukemea kila pepo, kila
Haleluya. Haleluya, mama, haleluya.
Shikamoo.
Chabola, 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 chabola.
Nyumba ya bien. Vraiment.
Karibu
Sana baba, ndio nyumba yangu. Wewe peke unaona nyumba gisi iko vizuri, kila kitu iko ndani, robinet iko pale, rangi yote shapenta, kila kitu kimo ndani.
Il faut que je pangie ici. Je pangie, oui, je suis, oui, je pangie.
Sika nikutembeza kwa kidogo uone nyumba yenyewe.
Tunaweza kuzunguka basi tuiangalie kwanza.
Haina problem. Karibu sana baba.
Ndiyo nishazunguka nyumba nikavandila terema.
Nyumba yangu ni mzuri sana, plafond, kila kitu iko ndani, rangi yote.
Kila kitu mi naona kabisa bien organisement.
Bado ndani ndio shakuonesha.
Ulisema biti vyote biko.
Vyote viko ndani kabisa, kila kitu iko ndani.
Mimi nakukia tu na manguo.
Haina problem. Wewe kukuya tu kila kitu unaia kuingia ndani unaikala.
Na hapa pa mulango efuni tie mulinzi. Juu mimi siwezi kuikala mie peke munyumba.
Ile ni show yako wewe peke.
Tapata kwa zamu.
Ndio.
Tapata kwa zamu vraiment. Tuna sasa nilikuwa napenda sasa nijue. Tapangia bei gani? Hii masiku kwa manyumba ya 100 francs ya desa unapangia.
Baba kama naye. Nyumba tu ya 100 francs, nyumba ya hivi kweli plafond kila kitu iko ndani, ndio nyumba ya 100 francs. Hapa.
Papa wa crazy.
Bo, kwa hii nyumba yangu bo niko nalipisha ni $1000.
$1000.
Na garantie ya 4 mois tu.
Garantie ya carte mois. $1000 ndio par jour, par mois.
Par mois papa.
We. Sawa, wewe ndio mwenye kyako unayua machungu ya kyako.
Ndio, sio kuna mafika pembeni, nyumba kila kitu kiko ndani.
Vyote. Nyumba iko bien organisée ile ile.
Ndio.
Sasa hapa baba sijui makuta nikupatishie hapa ama tuende tu nikupatishie la ubanki.
Bo makuta hata kubanki na problème, hata hapa na problème ni wewe peke tu tutapenda.
Twende basi pa banki na nibebelele gari waisombe bitu deja baniletee manguo vyote.
Abanke. Okay baba, haina problème, hata unipasha makuta kule kubanki haina shida.
Twende tubebea lwa patembe pale wazee kutembea na makuta hapana.
Na mwingine to sharibika au.
Ya kuingilia ndio problem mambo
Basi ilikuwa 7000 francs nakwambia, sasa ilikuwa 7000 dollars baba.
7000 na wazungu kule.
Akatoka nakapiga buba. Nikipea gaje.
Malidi. Kijana malidi.
Sasa nikipea gaje.
Cheza dame.
Ana betini katoka.
Cheza dame ni kuine isa.
Nikipea gaje.
Tuma hiyo. Dame yako. Hiyo yako ni kwa.
Baba baba 1 2 3 4 5 6 7.
Ona babu.
Nakupiga ni ravi kipea gani?
Cheza cheza mimi wanaingia dame.
Lakini peti wewe depose tu mapinion nisha kupika.
Babu kutaka dame ya epi.
Lakini dogo. Wale twende mbele tukule nyumba.
Ndio vile.
Unaona hii nyumba hii, mpanga yote akiingia huko.
Wakakimbie.
Ni nyumba miuzauza sawa.
Nyumba mzao.
Kula kwanza. Sikia. Kila siku mpangai kikuya humu, bapanga ndio kukimbia. Bapanga ndio kukimbia. Leo tunashangala unaingia tena mpangai mwingine.
Ama ule mzee. Ni mtu agiza ule mzee.
Asema naona vile. Huyu mzee ni mtu agiza sana. Natoa damu hapa mimi. Ni roho nguvu.
Tena pembeni ya Priscilla.
Kama problem.
Anatokea kule bufu ule tuanze kukimbiana.
Lakini mimi mamangu binti alimpataka bizima. Pika bachawi hadi kubaua.
Wewe pachana dame na kunipashie.
Nimeongeza nyumba. Usiingie na mu.
Unaona ndio bale baba anaanza kuingia mbitu, anaanza kupishana na madame ya bufu.
Problem. Lakini nyumba masha.
Huyu mzee ni mshirikina tu angalau.
Basi nini nakuniuliza tena?
Juu c'est pas possible mshingi karibia hata bado karibia hata 5 wa kukimbiaka. Huku ule mwenye anaingia kama njoo jina yake nani ume.
Mimi sijui kama ume na bangi. Bangi napitaka. Kisha nimeona ngana kamzee kama hivi. Kama kamzee nikafu.
Tena kwa nyumba tafuta mafuta ndugu yangu.
Nilika kamzee nikafu. Kumbe kamuzu.
Kisha mzee Isa akwambia bangi ufike.
Si ajabu.
Kwe.
Huyu mzee. Sasa kama nyumba. Naponaka ni vizima vya mama yangu binti Huseni.
Kweli. Wewe ni watu vile.
Lakini ifanye na mimi ile mama pale tamania kama mtu wake na kujote makuta kupangia.
Kimbia mule bila vita ingia mule Ah?
Mimi nikimbia mimi nyumba.
Wajimisha vile vizimba vya binti Isa luku.
Peti. Ndio mkulima huyo.
Wewe kimkulima.
Si mie.
Sawa ndugu yangu
Ona tena. Huyu mzee fani mwone mpige makofi. Haki ya Mungu.
atakimbia.
Yeah. Baby, baby, oh, baby, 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 oh.
Alex Sound.
Tambua maisha sio kukokota kokota kokota kama unavyokokota mtoya, jenga ufra kabla kujenga ukuta. Aye. Watu tunatafuta riziki za kukizi maisha, changamoto za binadamu ni nyingi. Tambua kuwa mwanaume atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa tabu, kisichorithi akili kima